Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alazizi alhakim, wa huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa usalli wa usallimu ala habibihi Sayyidina Muhammad sayyidil qail inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in fa idha qataltum fa ahsinu al-qatla wa idha dhabhtum fa ahsinu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna alkiram wa ya hurras alaqida, usikum wa nafsi almudhniba bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, usikum wa nafsi bitaqwallah. Narudia kukuhusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Mungu. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu katika kila wakati, katika kila eneo, katika kila hali, mpaka pale yatakapotukuta mauti yetu, basi yatukute katika hali ya kwamba sisi ni miongoni mwa waja wake Mwenyezi Mungu wanaomcha, huku tukimuomba atujalie min ibadihi almuttaqin. Ndugu zangu, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na desturi ni kwamba ili tuswali rakaa mbili za kutekeleza swala ya Ijumaa, tupate muda mfupi kukumbushana katika yale ambayo kwamba yanahusiana na maisha yetu ya kila siku duniani na hata pale tukirudi akhira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Leo nimependa tusome maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo katika Suratul Mulk aya ya pili, wa huwa alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiyo ambaye ameumba umauti na yeye ndiyo huyo huyo aliyoumba uhai, kwa maana ya maisha yetu haya. Vitu viwili hivi ameviumba Mwenyezi Mungu sio kwa lengo lingine, lakini liyabiluwakum ayyukum ahsanu amala, ili apate kuwatahini, awafanyie mtihani, apate kumjua katika nyinyi ni yupi mwema wa matendo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mapema niseme, unaweza siku moja ukakutana na swali hilo, kwa nini kifo? Kwa nini uhai? Sijui kama ushawahi kuuliza siku moja, kujiuliza mwenyewe kwamba ningeweza kuulizwa swali hilo, kwa nini kuna kifo?
Kwa nini kuna uhai? Basi jawabu lake, viwili hivi ni ikhtibar, ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu ameviumba ili apate sisi kutujua ni nani miongoni mwetu mwenye matendo mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye matendo mazuri. Ndugu zangu, ujumbe tunaopata katika aya hii ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haja ya wema wetu. Kwa maana gani? Anatutaka tuwe sisi ni muhsinin, watu wa wema. Na wanachuoni wanakwambia wema uko namna tatu. Al-ihsan, kuna ihsani kwa maana ya kutendeana wema, hata kupeana, ile aliyosema ahsin ila nnasi tastabid qulubahum. Kuna msemo huo, wafanyie watu wema ili upate kuwatumia, ili wakupende. Ni ile umeamka asubuhi umepata 1000 ukasema 800 nitakula mimi, 200 nimpe mwenzangu. Ihsani hiyo, ile yadulu ulia afdalu wa an'amu min yadi sufla, ule mkono wa juu ambao Mtume anasema ni bora na Mungu anaupenda kuliko ule mkono wa chini wenye kupokea. Mkono wenye kutoa ni mkono bora kuliko mkono wenye kupokea. Hiyo ni moja katika ihsani, kwamba wafanyie watu wema, wape, wasaidie, shauri wema. Hiyo ni moja katika maana za ihsani. Lakini kuna ihsani kama wanavyosema wanachuoni kwa maana ya quality, ubora. Ukiwa ni fundi, ukiwa ni dereva, ukiwa hata khatibu kama hapa umesimama unawahutubia watu, basi njoo na kitu quality, lete hutuba bora. Fundi, fanya ufundi wako kwa nafasi ya ubora. Dereva, endesha kwa nafasi ya ubora. Hata kuvaa ule umaridadi, hiyo pia Mwenyezi Mungu anasema wa ahsinu inna Allaha yuhibbu almuhsinin. Mpaka yale mambo mengine, chochote unachokifanya katika maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi aliyoipokea Shaddad Abu Ya'la, anasema Mtume, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, katabal ihsana ala kulli shay'in, amelazimisha ubora katika kila kitu. Akatoa mfano, fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, hata mkiua uweni kwa ubora. Wa idha dhabahtum, na hata mkichinja wanyama wenu, fa ahsinu dhibha, chinjeni kwa ubora. Waliyuhidda ahadukum shafaratahu, Mtume anatoa maagizo, basi asichinje tu mtu, kwanza mtu akinoe kisu chake vizuri kiwe kikali. Waliyurih dhabihatahu, lakini vile vile ampe raha yule anayetaka kumchinja. Sio unachinja kwa kisu butu, lakini hata huyo kuku vile unavyomchinja umemkamata huku hataki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Hii imekuja katika maana ya ubora ile, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mungu anapenda mmoja wenu anapofanya jambo lolote kulifanya kwa ubora, kwa ustadi. Hii ni maana ya pili ya ubora. Maana ya kwanza ihsani ya matendo, kutendeana, kupeana, kupeana. Ya pili kukifanya kitu kwa quality. Na ya tatu ni hiyo inayokuja katika mambo ya ibada sasa, ile aloifasiri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, al-ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani ni nini? Ni kumwabudu Mungu kama vile anakuona, na ikiwa umuoni jua kwamba yeye anakuona.
Yani sasa hivi hapa mimi nikimaliza tutaingia hapo chini, mimi nitaswalisha, nyewe mtakuwa maamuma. Basi tunaposimama tujitahidini, tunamwabudu Mungu pale kana kwamba yuko mbele yetu, anatuona na sisi tunamuona huyu hapa, na tujue kwamba ikiwa sisi hatumuoni, yeye anatuona. Hapo nakumbuka kisa cha mmoja katika wanachuoni wakubwa kubwa sana katika watu wa kitwarika, waliwahi kukutana katika hadhira kama hivi, ukafika wakati wa swala, akaambiwa yeye awaswalishe watu. Alipoingia katika mihirabu, kama kawaida ni sunna kuwaambia watu istau, istau, linganisheni sawa safu zenu na nyookeni nia zenu. Baada ya kusema neno lile tu akaanguka, wanasema fakharra maghshiyan, akaanguka akazimia. Imamu kabla ya swala ikabidi abebwe awekwe kando, aingie mwingine kuswalisha. Walivyomaliza wakamfata imamu, wakamkuta bado kazimia. Likatafutwa chombo chenye maji ya baridi na vuguvugu, wakammwagia, akaamka. Vipi bwana wewe, mbona unatutia taharuki? Sisi tunangoja utuswalishe, umesema stau ukafa. Akasema naam, pale niliposema istau, nyookeni, fasami'tu hatifan, nikasikia mtu anamwambia halistausauta, wewe mwenyewe umenyooka ili uwaambie wengine wanyooke. Neno lile likantisha, nikaanguka. Kwa hiyo huo ni mmoja katika watu waliolewa maana wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Qala Allahu tabaraka wa taala wa huwa alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Udu Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ndugu zangu, tumalizie mada yetu hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume na kutaka kuwahusieni tena pamoja nami kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe ni muhsinin, na ndio lengo la kuumba umauti na ndio lengo la kutuumbia uhai. Ujumbe naotaka kukupa wewe leo, nenda kajitahidi kawe muhsin katika vigezo vyote vitatu. Kawe muhsin kwa kuwafanyia ihsani wenzio, mfanyie ihsani Mwenyezi Mungu. Wa ahsin kama ahsana Allah alayk, mfanyie Mungu ihsani kama yeye alivyokufanyia wewe ihsani. Nenda kawafanyie ihsani wenzio wakati wote. Jichunguze, unamfanyia mtu ihsani? Usipende tu kufanyiwa wewe ihsani. Hivi tangu umeamka leo mpaka sasa hivi ni nani uliomfanyia ihsani? Kwamba laiti ungeanguka ghafla tukasema ah, fulani namkumbuka kwa kigezo hiki cha leo kanifanyia ihsani. Muislamu unatakiwa uwe ni muhsin wakati wote. Lakini pia Muislamu unatakiwa ukawa muhsin katika kuyafanya mambo yako kwa uzuri, hata kama ni kidogo. Hata hii ibada unataka kwenda kuiswali sasa hivi, nenda kaifanyie itqan, ihsan, swali vizuri kabisa anavyotaka Mwenyezi Mungu. Kaswali kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi naswali. Nendeni tukaziswali swala zetu hivyo, na mambo mengine mengi huko, ikiwa malezi katika kila nyanja, twendeni tukawe ni mfano bora kwa kuyafanya mambo kwa ubora. Ndio Uislamu. Uislamu hakuna kubabaisha. Uislamu hamna kutoa ngoma juani. Uislamu hakuna kumtoa mtu barabarani.
Kila unachotaka kukifanya kakifanya kwa ubora kabisa, hata kidogo. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya. Lakini na ibada zetu ziwe na ihsani ile kubwa kabisa ya wakati wote. Na lakini cha kwanza jifanyie ihsani wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe, hilo ndio kubwa. Nenda kajitengeneze vizuri nafsi yako na kila kitu. Mfano wa bwana mkubwa nilikupeni mfano hapa. Anaambiwa tuswalishe, akaingia mihirabu, anawaambia watu istau, linganeni sawa. Anasikia sauti namwambia, halistawaita anta binafsika hata takula li khairika liastau, wewe mwenyewe uko sawa sawa? Hebu jitizame, uko sawa? Na hii ndio hali tuliokuwa nayo siku zote. Tunapenda kuwanyoosha wenzetu wakati sisi wenyewe tumepinda pinda. Mmoja katika wanachuoni anasema haiwezekani kivuli kikanyooka ikiwa mti umepinda. Vipi kivuli kinyooke wakati mti umepinda? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tukafanya ihsani katika vigezo vyote vitatu, lakini cha kwanza tukajifanyie ihsani sisi wenyewe, tuwe ni vigezo mbele za watu pale tunapotoka mbele yao, katika kuwaambia, kuwarekebisha, hata kuwaasa na kuwakumbusha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radal qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warallahu ma jami sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhum sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq wa sayyiduna Umar ibn al-Faruq wa sayyiduna Uthman ibn Affan wa sayyiduna Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bi khairin minka arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka kama amartana fastajib lana kama wa'atana innaka la tukhlifu mi'ad. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa judurati buyutina wa haula'il khaliqati ajma'in wa kun lana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawda'in fi dunya wal akhirah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah.